So ladies and gentlemen, wale wa kusema kwamba watashuka ndege ama watashuka airport ya Tanzania, wengine wanasema watashuka airport ya Uganda kwa sababu ya yale mateso ama kwa sababu ya vile vitu ambavyo wanapitia ama ile experience ambayo watu wa JKIA, yani Jomo Kenyatta International Airport, ambayo wanapitia mateso na kudhalilishwa na kupokonywa pesa na kuitishwa pesa, kuchajiwa vitu, kuna huku ule mchelewesho ambao uko pale, mtu anawekwa kwenye line anachelewa baada ya kwamba amesafiri let's say maybe 5 6 hours. Sasa hii ni kama hiyo shida yote inaenda kuisha, kwa sababu kunazo sheria takriban tano ambazo hapo jana tarehe 31 ziliweza kuangaziwa na huyu jamaa ambaye anajiita Davis Chirchir ambaye ni cabinet secretary wa transport ndani ya Kenya. Ni mtu wa Zakayo huyu, aliweza kutoa sheria kadha wa kadha ambazo tutazisoma kwa pamoja na tuzieleze kwa pamoja tuweze kuzijua na tuseme hapa kwa pamoja, je, hizi sheria ambazo zimewekwa kwa sahihi ambazo mojawapo ita take over after 90 days na nyingine wameambiwa ita take over immediately sahihi, na nyingine imeambiwa hapa ita take over after 1st July 2025 ndio ianze kuchukua sheria yake. So ladies and gentlemen, nataka tu uingie kwenye comment section hapo after kwamba tushasikia hii hapa yote, tujue je, ni sheria gani kati ya hizi ambazo huyu jamaa Davis Chirchir ambaye amezitoa pale JKIA ambazo zitasaidia yule mwananchi wa kawaida ama zitasaidia yule msafiri wa kawaida pamoja na yule msafiri ambaye anaenda Kenya kwa kutalii, yani watalii ma tourist hawa. So ya kwanza ambayo ameweka amesema kwamba KRA at airport to wear body camera as from 1st July 2025. Hii ni mwezi wa sita tarehe 1 by 2025 this time watu wote ama staffs wote wale ambao wanafanya kwenye space, section ya Kenya Revenue Authority, wale watu ambao wanaangalia sasa vile vifaa vyako pale immigration, endapo wewe unaruhusiwa kuchajiwa pesa baada ya kwamba umebeba vile vitu ambavyo umevibeba pale, ama hauruhusiwi kuchajiwa pesa. Yani ushapeleka mzigo wako airport, wanaangalia vile vitu ambavyo umeweka airport kulingana na ile system yao ambayo walikuwa wamesema kwamba ukibeba vitu vipya ama ukibeba matelevision, ma electronics hayo, kuna pesa watakucharge. Sasa watu kama hawa watalazimishwa by mwezi wa sita tarehe 1 wawe wamevaa nguo ama kwenye nguo zao ama kwenye ule mwili wao kukuwe kuna sehemu ya kwamba wanaweza waka review in a way that hata kama mtu yuko nje kamera yake, ama in case akileta ujinga pale, ama akikuitisha hongo, ama akikuwekelea kitu ambacho wewe haustahili, ama akifanya kitu ambacho pale hakiendani na sheria ambayo imewekwa ya Kenya, basi iwe kuna uwezekano unaweza ukamripoti, na after kwamba ushamripoti ile kamera namba yake ama zile vitu ambavyo yeye yuko nayo, kwa sababu atakuwa na body camera in a way that itakuwa easily kuwarahisishia watu ambao labda wanasingiziwa ama kurahisishia watu in case anaitisha hongo, basi itakuwa rahisi sana kwake kugunduliwa ama kujulikana na kufutwa kazi ama kuchukuliwa sheria, hatua yake ichukuliwe haraka haraka, either atolewe pale ama apigwe mafaini ama afungwe kabisa, ama yani sheria ichukue hatua yake kiufupi, kwa sababu we can see that a lot of people ambao wanasafiri hata nchini sometime wanachajiwa pesa pale ama wanaitishwa hongo pale, na ukiangalia mtu hana makosa yote. Just the other day pia mi rafiki yangu pia ameenda zake Kenya na alikuwa na mzigo kadha wa kadha, of which ule mzigo alimwambia tu reality ya kwamba vitu vyako viko sawa, hakuna shida, lakini situpe za chai kidogo. Alimwambia tu live, situpe za chai kidogo. Ilibidi jamaa, kwa sababu alikuwa amejiwekea 2,000 ambazo alikuwa na target ya kwamba endapo atanishika nao mzigo basi nitawapa hizi 2,000. Ikabidi zile 2,000 akachukua 1,000 akampa yule jamaa tu. Lakini sasa wakiwa na hizi body camera ambayo tunaongelea hapa, haitakuwa rahisi kwake kufanya mchezo kama, kwa sababu unajua nikifanya hivi hata hichi kikamera mic ambayo iko live nitasikika nikiomba hongo, in a way that itakuwa ngumu kwao kufanya hivi vituko. Name tags, yani staffs wote wa airport ama watu wote ambao wanafanya kazi pale airport, especially kwa immigration na taxes KRA, lazima wakuwe na name tags, yani mtu liyo jina lake limeandikika hapa vizuri clear, yani kuwe na clearness. Kama ni KG imeandikwa hapa KG Chipande, namba yake imeandikwa hapo, kama ni namba yake ya staff number tuseme imeandikwa pale. At least in case of anything, ama akifanya ujinga wote, uko na visibility, uko na uwezo wewe kabisa wa kumreport. Na endapo kutakuwa kuja watu wa media pale ambao watakuwa wanapiga makamera, ma video camera, wakionyesha ule udhalilifu ambao unaendelea kwenye airport, kutakuwa na uwezekano mkubwa sana wa jina lake yeye kuonekana Baada ya kwamba ashafanya ule upumbavu ambao uliofanya. Customer service staffs to be trained once again, yani wale staffs wote ambao wako pale JKIA ambao wanashughulikia na staff service customer, yani customer service, ile kukaribisha watu, kuleta watu, kuambia watu, kuongelesha watu vizuri kwa utaratibu, kuonyesha watu line ya kuenda, hii si line ya kuenda, hii ndio booth ya kwenda. They need to be trained as well. Kwa sababu gani? Kuna maneno machafu ambao wanayatoa pale, my friend, hata unaweza ukafanya mi I saw that guy ambaye analia, mwanaume analia yapo kwa sababu vile vitu kwamba wameambiwa. Hata kama mtu umeambiwa hauna papers, unafaa urudi zako nyumbani kwa sababu hauna papers ambazo zinakusahilisha wewe usafiri, lakini there's that good way ambayo mtu anaweza akakuongelesha, customer service, ile njia ambayo mtu akuongelesha kwa utaratibu mpaka umwelewe, ya kukataza kitu, lakini kuna maneno ambayo ya kuongelesha kwa utaratibu, si mtu anaenda pale, "Wewe hauruhusiwi, wewe enda zako, wewe hapa si kwa mama yako, nafikiri airport ni ya baba yako hii." Those are not things that hawa watu wanafaa waongee, lakini sasa maneno mengine ambayo anaongea pale, wewe umetoka Arabuni, nafikiri unaweza ongelesha kila mtu vibaya hapa, wewe unajifikiri una pesa nyingi sana, hizo si so this one of the reason ambao wameambiwa hawa customer service ama hii service ya customer, wale watu ambao wanafanya pale airport lazima wakuwe trained again ama trained once again, ili endapo kutakuwa na uchunguzi ama kutapatikana mtu amejibu mbaya ama amefanyia vibaya mtu yoyote ambaye anatumia JKIA airport pale, asikuwe na sababu ya kwamba hivi na hivi sijaambiwa ama hichi na hichi sijaambiwa. Aha. Duty free from 50,000 to 250,000 Kenyan shilling. Vile vitu ambavyo ulikuwa unaweza ukachukua from duty free ukiwa Kenya vilikuwa vimewekewa maximum 50,000 peke yake, lakini sasa hivi wameongeza mpaka 250,000. This is a good news for those people who are traveling from Kenya to another country outside, ambao wanapenda kununua vitu ndani ya airport, ambao viko kwenye duty free ambayo limit yake sasa hii imeongezwa. 90 days booth at JKIA double staffs to be added to help passengers clearance and reduce overcrowding. Yani baada ya siku 90 kuanzia jana, hii ni miezi 3, watahakikisha kwamba zile booths ama zile sehemu ama vile vijiofisi vya wale watu wa migration ambao ukienda pale pia na passport yako waambiwa eka kidole hapa, eka mkono hapa, ipige ma fingerprint, wale watu pale, kama tunavyojua vile vibooth sana sana, mi nikienda mi mwenyewe huwa nikitumia airport ya JKIA sana sana vile vibooths huwa ni viwili. Nafikiri Mombasa ni kimoja kama sikosei, Nairobi ni viwili ama vitatu kama sikosei, ambao vinachukua vinafanya action. Utapata ni vibooths kama visita, lakini vile ambao vinashughulikiwa, vile ambao viko na staffs ndani, unapata ni viwili ama vitatu peke yake. Sasa of which hiyo inasababisha unapata kuna foleni kubwa. Imagine kama ni ndege imeingia imebeba almost 1000 people ama ndege imeingia imebeba almost 600 people. Wakishafika pale wanapiga line hivi, ana labda ndege mbili tatu, nafika pale labda kuna ndege imeingia pale almost one hour before, lakini inakuja napata ndege nyingine, line zinakuwa ndefu. Sasa wote wakitarajia nini? Wakitarajia ku check out. Na ni sababu gani? Kwa sababu ya kwamba staffs ni kidogo ama zile booths ni kidogo ambazo zinafanya kazi. Of which hao wamesema kwamba by siku 90 wata make sure kwamba wameongeza staffs wa migration pale na vile vile bado kuongeza staffs wa KRA ili washughulikie wa customers wote ambao watakuwa wameabiri ndani ya JKIA na wanataka ku exit, wanataka kutoka, isichukue muda mwingi sana kwa hao kuweka line ama kwa hao kukua kwenye line pale. Electronic self clearance gates. Hii ni electronic self clearance gates, ni wale ambao wamesafiri nchi zingine zingine wanajua, in a way that kama wewe ni mtu wa Kenya ama kama wewe ni citizen wa Kenya ama kama wewe ni yule mwananchi wa Kenya rasmi, nitatumia hivyo. Ukishafika airport, kama ushatoka nchi yote ile ambayo umetoka, let's say Saudi, Qatar, nchi yote, any country outside of Kenya, nitasema hivyo. Ukishafika pale airport, hakutakuwa na ulazima wa wewe usubirie mtu pale ndakakwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Itakuwa ni wewe na passport yako peke yake. Unafika kwenye yani self service, unafika pale unaweka passport yako hivi, unaweka sura yako hivi, kuna kitu inapita hivi na kumark, inaonyesha kwamba wewe unaruhusiwa kupita, basi gate inafunguka yenyewe automatic na unapita hivi. That one we have it in Hamad International Airport Qatar, iko hiyo pia, of which unaenda na passport hapo, alafu na kama kiji sketch fulani hivi kinakuonyesha what to do, of which nakwambia eka mkono, unaweka mkono, kama ni kidole ya gumba unaweka kidole ya gumba hivyo, alafu nakwambia view the camera ama check the camera like this, unaangalia kamera hivi, ukishaangalia kamera hivi, ile gate ambayo imejifunika hapa inajifungua, kishajifungua wewe unapita unaenda zako, of which itakuwa electronic self clearance gate, of which watu wengi sana nafikiri hii wataipenda na itasaidia pia kutokuwa na laini kubwa ama Foleni kubwa airport ambayo inafanya watu wachelewe kukaa airport. Ushaenda airport unakaa almost 2 hours, 1 hour unangoja tu clearance ili utoke nje. Wakati umeketi ndani ya ndege umechoka miguu, unataka kwenda zako nyumbani ukapumzike, ama kuna watu wako wanakusubiria hapo nje, but kwa sababu ile clearance ambayo iko pale immigration ina take long, inakubidi sasa usimame utulie, unashikwa na stress, yani si fresh. So that one is going to help for sure. Bags flagged by security scanners will be open in dedicated room in airport. Yani zile bags ambazo unajua once ukishaenda airport, there are some bags ambazo zinakuwa flagged, yani zinapigwa X hivi on a way that hizo bags zinafaa ama inastahili zifunguliwe na watu wa KRA ili waweze kuangalia pale ndani kuna nini na nini ambacho umekibeba, especially kama umetoka nchi nyingine unaenda, na kama umetoka Kenya unaenda nchi nyingine pia, once wakishaona hii bag imekuwa ina vitu fulani ambavyo havifai kuruhusiwa, either madawa ya kulevya ama vitu ambavyo vina danger, kitu chochote kama hiyo, watabidi wafungue ili waconfirm vile vitu ni vitu gani. Sasa kitambo ama hapo awali ulikuwa ile bag yako inafunguliwa pale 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 ambapo kuna watu wanapita, watu kutoka sehemu tofauti tofauti, ile bag yako inafunguliwa pale. Kama umebeba machupi yako pale ndani, kama umebeba mavitu vyako ambavyo ni siri yako, hutaki vionekane, kila mtu ataviona pale. Kama kuna watu wa international media ama watu wa media wanapiga mavideo yao pale, vitu vyako vitaonekana pale. So kutakuwa hakuna aibu, yani kutakuwa ni aibu ama itakuwa hakuna siri tena. Kama umebeba mapads yako, let's say ni mwanamke amebeba machupi yake machafu machafu, kuna vitu tofauti tofauti hapo pale kwa siri yako, sio umeweka ndani ya bagi pale. Zamani kwa yafunguliwa bagi pale, yafunguliwa hivi, uonekana umebeba sijui mafuta nini na nini na nini, vitu vya kujipodoa hivyo. There are some people ambao walikuwa na zile vitu za masturbation, zile plastic ambazo zinakaa kama hizo zile za kuridhisha mwanamke zile kitandani, hizo plastic hizo za kufanyia hiyo kitu hiyo zilikuwa zinafunguliwa hivi na mnaziona tu pale. So ilikuwa it was a shame one kwa kweli. So sasa hiyo wamesema kwamba in case bag yako ikikuwa flagged, yani bag yako ikipigwa X, haitafunguliwa pale mbele ya watu, utachukuliwa na watu ambao watakuwa trained, ambao watakuwa wanakuongoza jinsi gani ya kwenda kwenye room special, ambao utakuwa wewe na watu wa immigration maybe na police pale, ili waweze kufungua ile bag waone pale ndani, na kutakuwa na kamera ili in case of anything uwe kuna ushahidi. So watafungua kamera, watafungua ile bagi wakwambie hichi na hichi na hichi hakifai, ama kama ni madawa ya kulevya wakwambie hichi na hichi tumekishika kwenye madawa ya kulevya, hichi na hichi tumekishika kwa bagi yako, so lazima sheria ichukue hatua yake. So I think these are such ama these are some of things ambazo zimechange ama some of things huyu jamaa ambaye anajiita Davis Chirchir, Transport Cabinet Secretary, ameweza kuziintroduce ndani ya JKIA ziweze kufanya kazi immediately. Ya kwanza ni immediately, na nyingine zitafanya after 90 days, na nyingine zitafanya mwezi wa sita tarehe 1. So I need your comment down there, muniambie, je, zitasaidia ama bado yale malengo yetu ama vile vitu ambavyo tunataka waweze kuvirekebisha airport hawajavishughulikia ama hawajavifanyia kazi? Kwa sababu wengine watauliza, najua, je, wataendelea kutukata pesa endapo tutaenda na mizigo? Jibu ni kwamba yes, wataendelea kutukata pesa, lakini zile pesa ambazo watakuwa wanakata in a form of professionalism, nitasema hivyo, kwa sababu pale awali ulikuwa unafika pale na mzigo anakuambia lipe 2,000 hiyo, hiyo lazima utoe 3,000 kama hutaki, lakini ile 3,000 kisha hapa hawakupi receipt, zile pesa unatia wapi? Mfukoni. Lakini after these rules ziko implemented, watakuwa na uwezo wa kuangalia ule mzigo wako, akwambie huo mzigo wako umezidisha hivi na hivi, ama mzigo wako umeweka kitu hichi na hichi ambacho ni kitu kipi unafaa ukilipie. So once unalipia kile kitu, watakuandikishia receipt pale, wakwambie imekatwa tax kwa sababu ya hivi na hivi, na hii tax umekatwa percentage fulani, na percentage fulani ni 600, 800, 1,200. So haitakuwa ile pesa ya kwamba mtu anaangalia na macho hivi nakwambia nipe 3,000, haitakuwa hivyo tena. Of which na think, nadhani ya kwamba kuna vitu fulani ambavyo vitakuwa kama msaada kwa wasafiri. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.